Mnamo tarehe 12 mwezi wa 9, mkuu wa wilaya Tanga anaitwa Kaji au Ngosha alipokea barua yenye kumbukumbu namba CWAB 138 VOTO kutoka uongozi wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tanga na mkoa, ambayo ilimtaka Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuchukua hatua stahiki dhidi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mleni ndugu Shabani Muumini kufuatia kamati ya siasa halmashauri kuu ya CCM wilaya Tanga kujiridhisha pasipo na shaka kuwa mwenyekiti huyo amevunja masharti ya uongozi katika eneo lake la utawala kutokana na kuwa na vitendo na mwenendo usioridhisha. Tuhuma mlizileta wenyewe. Kutokana na maelezo ya barua hiyo, mkuu wa wilaya alifanya mkutano wa hadhara wa wananchi katika mtaa wa Mleni, kata ya Mzizima, tarehe 18 mwezi wa 10 2023 kwa lengo la kufuatilia na kujiridhisha kuhusu tuhuma dhidi ya mwenyekiti wa serikali ya mtaa husika kabla ya kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Katika mkutano huo kulitolewa tuhuma mbalimbali dhidi ya ndugu Shabani Muumini zilizopelekea mkuu wa wilaya kumsimamisha kazi mwenyekiti na kisha kuunda kamati ya kufuatilia kuchunguza ukweli wa tuhuma zilizomkabili. Kamati ilielekezwa kuchunguza mambo yafuatayo: uhusika wa ndugu Shabani Muumini, mwenyekiti wa mtaa Mleni, katika kuzalisha migogoro ya ardhi kwenye mtaa wake; matumizi mabaya ya ofisi. Na matumizi mabaya ya ofisi, unaweza kuwa unanyang'anya maeneo ya watu, unachukua wake za watu kwa sababu ni mwenyekiti au mkuu wa wilaya, tayari ni makosa. Lakini ushiriki wa mwenyekiti katika kugushi nyaraka za ofisi kwa maslahi binafsi. Hizi ndo malalamiko haya tume ilikuja kufuatilia. Hatua za uchunguzi. Katika kufuatilia na kuchunguza tuhuma husika, kamati ilifanya yafuatayo: kutembea maeneo yenye migogoro ya ardhi ambayo mwenyekiti anatuhumiwa kusababishia. Kamati ilifanya ziara katika maeneo yenye migogoro ambayo wananchi wanamtuhumu mwenyekiti kuwa aliyauza kwa watu wakati ni maeneo ya serikali yaliyokuwa yametengwa kwa shughuli mbalimbali za kijamii. Matokeo ya uchunguzi. Baada ya kufanya uchunguzi kupitia hatua zilizoainishwa katika kipengele tajwa, kamati ilibaini yafuatayo: uhusika wa ndugu Shabani Muumini Ibrahim katika kuzalisha migogoro kwenye mtaa wa Mleni. Kufuatia uchunguzi uliofanyika, kamati imebaini uwepo wa migogoro 7 ya ardhi inayomhusisha moja kwa moja ndugu Shabani Muumini. Migogoro hiyo ni kama ifuatavyo: malalamiko ya bwana Amon Mbago kupora eneo lenye ukubwa wa eka 1.5 na mwenyekiti Shabani Muumini. Malalamiko ya bwana Hasani Selemani kuuzwa kwa eneo lake na ndugu Shabani Muumini. Malalamiko ya Bi Ofa Msuya ya kuuzwa eneo lake eka 3 na ndugu Shabani Muumini. Malalamiko ya familia ya marehemu Ernest Mrugu ya kuporwa eneo la heka 2 na ndugu Shabani Muumini. Malalamiko ya bwana Philipo Isaac ya kuporwa eka 6 na ndugu Shabani Muumini. Malalamiko ya bwana Huseni Makulio kuhusu kuporwa eneo lake lenye heka 30 na ndugu Shabani Muumini. Malalamiko ya familia ya Honest Materu kuhusu kuporwa kwa eneo lenye ukubwa heka 20. Kamati baada ya kubaini uwepo wa malalamiko hayo tajwa ilijiridhisha pasipo shaka yote kuwa ndugu Shabani Muumini ameshiriki kwa namna moja au nyingine kutengeneza migogoro na kero ambazo kwa nafasi yake kama mwenyekiti wa mtaa imefanya wananchi kuilaumu serikali na kuiona kuwa chanzo cha migogoro hiyo, kwani ni vigumu kwa wananchi kutenganisha kati ya mambo binafsi ya ndugu Shabani Muumini. Haya, uporaji wa maeneo. Matokeo ya uchunguzi. Kamati iliweza kubaini uwepo wa uporaji wa maeneo binafsi na ya umma uliofanywa na mwenyekiti ndugu Shabani Muumini. Tuhuma hii imethibitishwa na uwepo wa malalamiko ya wananchi 7 dhidi ya mwenyekiti wakimtuhumu kupora ardhi yao. Vile vile katika heka 94.5 za ardhi ambazo bwana Shabani Muumini, kamati ilithibitisha kuwa anamiliki heka 80.5 sio 94. Kwa na heka 80.5 na anazimiliki bila kuwa na nyaraka za kununua na kumiliki ardhi hiyo. Aidha, kamati ilithibitisha mwenyekiti kumiliki ardhi karibu maeneo yanayolalamikiwa na wananchi kuwa yalikuwa ni mali ya umma ila yaliporwa na mwenyekiti huyo, mfano eneo karibu na shule ya msingi Mleni. Kamati ilichunguza nyaraka mbalimbali za serikali ya mtaa wa Mleni na kubaini kuwa mwenyekiti wa mtaa alihusika katika kugushi baadhi ya nyaraka hizo ili kujinufaisha yeye binafsi kinyume na maadili ya uongozi. Mfano, mwenyekiti kwa kushirikiana na ndugu Bakari Mhando aliyekuwa mtendaji wa mtaa wa Mleni ambaye kwa sasa ni mtendaji mtaa wa Mabokweni, kwa pamoja waligushi muhtasari wa serikali ya mtaa ya Mleni tarehe 24 mwezi wa pili 2018 wa kujadili maombi ya ndugu Brighton Richard Kilamile kupimiwa ardhi yenye ukubwa wa ekari 15. Kamati kwa nyakati tofauti ilifanya mahojiano na ndugu Shabani Muumini na Bakari Mhando ambao walikiri, yeye mwenyewe alikiri kuhusika na kuandaa muhtasari huo wa kugushi majina na saini za wajumbe na kuweka majina ya watu ambao hawakuwa wajumbe halali wa kikao.
Kuwa huenda mwenyekiti amekuwa akiamua mambo yeye mwenyewe kwa kugushi nyaraka kana kwamba mambo hayo yamefanywa na serikali na wananchi, na hivyo kwenda kinyume na dhama nzima ya ushirikishwaji. Aidha, kugushi nyaraka ni kosa la jinai kwa mujibu wa kifungu namba 335 na 337 cha sheria ya kanuni ya adhabu. Hii inathibitisha kuwa mwenyekiti amekuwa na matumizi mabaya ya madaraka. Tulikuja kama nilivyosema tarehe 18 tukakaa na nyinyi, tuhuma zikasomwa, tukamsimamisha na tukatoa haki ya kufuatilia tuhuma hizo. Tuhuma zote zingine zinaibuka sasa hivi, lakini zingine tulizozipata, lakini baada ya hapo wananchi wenyewe mliomchagua ndio mliofanya nini? Mna haki ya kumkataa au kumkubali. Matokeo ya kura, idadi ya kura zilizopigwa ni 197. Saba. Sawa jamani? Kura halali 197. Zilizoharibika hakuna hata moja. Kwanza niwashukuru katika hilo, mko makini. Wanaomkubali mwenyekiti wanataka abaki aendelee kuwatumikia ni watu 71. Wanaopinga mwenyekiti aendelee kuwepo watu 126. Kwa kikao hiki mwenyekiti amevuliwa madaraka na ripoti inaenda kwenye chama, na atakayeendelea kukaimu ni Songoro mpaka hatua zitakapochukuliwa. Lakini kutokana na taratibu, watu mnaruhusiwa kufungua mashtaka kwa watu walioumizwa. Hatua za kisheria pia sisi tutachukua kwa kutokana na tuhuma hizi.